Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kombo Haji Juma.
Kombo Haji Juma.
Naam.
Swala ya Idi hii imeswaliwa katika viwanja vya Mwanakwerekwe. Labda sijui wewe mkazi wa wapi?
Mimi nakaa Kinuni, mkazi wa Kinuni.
Mkazi wa Kinuni.
Ndio.
Wengi wa watu waliokuwepo hapa labda ni wa mtaa mmoja au wa Kinuni ni wewe peke yako au labda imechanganyika misikiti mingapi hapa?
Hapa bila shaka ninavyoona mimi kuna misikiti aina tofauti tofauti na kuna watu aina tofauti tofauti. Si msikiti mmoja wala hakuna mtaa mmoja ambao umekuja hapa, ni mitaa tofauti imefika hapa.
Mitaa tofauti.
Naam.
Tunapozungumza leo Idi ya kuchinja, umefahamu kitu gani?
Tunapozungumza leo ni Idi ya kuchinja, maana yake ni kwamba ibada ya hija rasmi imeshamalizika na leo huko Makkatul Mukarrama wanachinja leo, kumaanisha kwamba hija tayari imemalizika na ulimwengu mzima leo wanatakiwa. Jana ilikuwa ni siku ya Arafa, tayari wamesimama Arafa, na jana ilikuwa ni kufunga siku ya Arafa, na walitakiwa watu wote duniani waweze kuungana nao kwa kufunga siku ya Arafa, na leo wanachinja kule, na sisi tunatakiwa pia kichinja, na sisi tunachinja kwa maana leo ni siku ya Idi. Kila mtu anatakiwa tu mwenye kichinjwa aliyojaliwa afanye ibada hiyo kubwa sana kwa ajili ya kujikomboa na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana siku ya leo ni Idi ya kuchinja.
Naam.
Naam.
Wewe kichinjwa unacho?
Mimi kwa kweli sijajaliwa kuwa nacho siku ya leo. Sijapata kuchinja.
Hujajaliwa kunacho?
Naam.
Watu wengi wameungana na watoto wao, labda sijui wewe umemchukua mtoto wako kuja kuswali naye hapa.
Mimi kwa siku ya leo sikupata, kidogo nilitoka mapema sana, kwa hiyo sikuwahi kuchukua kuja na mtoto hapa.
Hutuba ya leo ilikuwa inazungumzia kitu gani?
Hotuba ya leo imezungumza mambo mengi. Itisamu katika Uislamu, katika dini yetu, kuwa kitu kimoja na kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu, kuitafuta haki ilivyo vile inavyotakiwa kabisa, na tusifuate makundi ya watu na taasubi za watu na maneno ya watu ambayo hayana dalili yote. Inatakiwa ni kufuata, kuangalia sheria inasemaje katika dini hii. Allah alivyotuelekeza na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tufuate hivyo na tusifuate upande mwingine wa batili ambao hauna ushahidi wowote.
Ndio. Sheikh Suleiman pindi alipozungumza kwamba leo hii ni Idi ya uokovu na Idi ya ushindi, wewe umefahamu nini?
Ndio. Aliposema kwamba hii ni Idi ya uokovu na Idi ya ushindi, kwa maana siku ya leo ni siku ambayo ameokelewa Nabii Ismaili alayhi salam kutokana na kuchinjwa. Alikuwa Nabii Ismaili siku ya leo achinjwe kama anavyochinjwa kuku, lakini kutokana na huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja wake, ameweza siku ya leo kumkomboa huyu Nabii Ismaili kutokana na kitu hicho. Na ilikuwa angalichinjwa Nabii Ismaili katika siku ile, ingalikuwa hiyo ni jambo ambalo lilikuendelea kwetu sisi. Ilikuwa kila mmoja wetu ikifika siku ya Eid iwe ni kuchinjwa na sio kuchinja mnyama. Ilikuwa achinjwe mmoja katika yetu sisi. Yote ambaye kajaliwa kuwa na mtoto alikuwa achinjwe siku ya leo, hii kwamba ni fidia. Lakini Allah kutokana na kumkomboa huyu Nabii Ismaili imekuwa ni kikomboleo kwetu sisi sote kuokolewa siku hii, kwamba tumeokolewa sote.
Ndio, sawa.
Kwa kila mmoja atakiwa achinje sasa mnyama badala ya kuchinjwa yeye. Sasa hachinjwi tena binadamu, anachinjwa nani? Mnyama, kutokana ndo kitu ambacho ndo mnyama ambaye alichinjwa siku ile badala ya Nabii Ismail alayhi salam.
Haya, shukrani.
Shukrani.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina nani?
Jina Abedi Ali.
Nani?
Abedi Ali Hemed.
Ni mkazi wa viwanja hivi hivi, mkazi wa sehemu?
Mimi shekhe ni mkazi wa Kinuni.
Mkazi wa Kinuni.
Naam.
Naam. Ulipokuja katika sikukuu ya Idi leo hii ya leo, umekuja na mwanao au umekuja na mama yetu?
Amekuja na mwanangu huyu hapa, Sheikh Ahmad.
Mzee Ahmad. Haya. Hatibu Peter alipozungumza kwamba hutuba ya leo ni hutuba ya, yani alipozungumza kwamba Idi ya leo ni Idi ya ushindi na Idi ya uokovu, wewe umefahamu vipi?
Nategemea shekhe wangu maswala yote kamaliza. Naam. Mimi nitakachotia chochote kile itakuwa nitakwenda kombo. Kwa maana naona chote kime mimi kamaliza maswala yote ambayo kwamba yale ambayo kwamba yaliyohitajika. Kwa hiyo mimi sina uzoefu wa kuzungumza, kuona taaluma, sina taaluma ya hivyo, lakini alhamdulillah nashukuru kwa kweli khutba imekwenda vizuri sana na kantupa mwamko mkubwa. Na tukiangalia idi hizi ambazo kwamba tulizo nazo, ambazo kwamba tumeanzia mpaka saa hizi, naona kila tukendea mbele zaidi, ina maana hizi idi inaleta mchangamko mkubwa. Kwa maana tukiangalia idadi ya toka sikukuu ambazo kwamba kuhudhuria katika sehemu kama viwanja kama hizi, Nategemea takriban kama huu ni mwaka wa 3 mpaka mwaka wa 4. Na kula kukicha, ina maana wale watu ina maana wanazidi kuongezeka zaidi, sio kupungua. Kwa hivyo unaonesha watu ili suala wamelifahamu. Sasa kwa yoyote anayetaka kuturejesha nyuma, naona bali yeye ataishiwa yeye mwenyewe katika nafsi yake, kuwa yeye atakwenda na maji yeye mwenyewe.
Kichinjwa leo unacho?
Kichinjwa Shekhe Allah hakuniwezesha.
Hakukuwezesha. Sasa unawaambia nini wale watu ambao wanachanga labda wakachinja mbuzi mmoja pengine kama watu 20, watu 30, unazungumziaje kuhusu watu hao?
Wallahi wale watu wanafanya jitihada kubwa, kwa maana hata sisi ina maana kila tukiendelea mbele itabidi kwamba lazima tulete mchangamfu kama huo. Yaani kuhusu habari ya kuchinja ni swala kubwa, shekhe wangu alimaliza hilo. Sisi ambalo kwamba hatuna uwezo wa mtu kuchinja peke yake, ina maana kushirikiana ni kitu aula.
Haya, asante.
Shukran, jazakallahu khair.
Kutoka katika viwanja hivi vya Idi ni mimi Adil na hii ni Adil TV. Idi Mubarak.